Naam, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema alinukuliwa vibaya na vyombo vya habari kuhusiana na agizo lake la kukamatwa kwa wanakijiji wote wa Kijiji cha Ngole kutokana na tuhuma za kuhujumu miundombinu ya maji. Chalamila ameiambia Azam News kwamba nia yake ilikuwa ni kupata watu waliohusika na endapo hawatapatikana basi Jeshi la Polisi lichukue hatua stahiki. Mkuu wa Mkoa anatoa ufafanuzi huu baada ya kusambaa kwa taarifa zikidai ametoa amri ya kukamatwa kwa wanakijiji huko Ngole. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunakubaliana hao watu wanakwenda kukamatwa kwenye kile kijiji, watajitetea ndani huko. Ni kamata kijiji hata kizima, witia ndani.
Kabla ya kutoa kauli hiyo, Chalamila anadai kumtuma mkuu wa wilaya Mbeya Pontinika kufika kijijini Ngole. Ni baada ya kupata taarifa kuwa miundombinu ya maji katika kijiji hicho imeharibiwa.
Kuna uwezekano ni tatizo kidogo la kiutaalamu au kuna tatizo kidogo la taaluma ya habari, kupoteza mwelekeo wa yale masuala ya msingi ambayo yanajadiliwa katika vikao na kuchukua pengine hoja ambayo inawezekana ikapasua na kuharibu mustakabali wa taifa letu. Nilimaanisha na nitaendelea kumaanisha kwamba kama wanakijiji hawatakuwa na msimamo na msaada wa kuhakikisha kwamba miundombinu inalindwa, nipo tayari, narudia, nipo tayari kutia ndani wote. Tunachokimaanisha ni kwamba wananchi wanapaswa kuwa walinzi shirikishi.
Hata hivyo, akakanusha kuwa si kijiji chote kitakachokamatwa bali ni kwa wahusika tu, bila kutaja thamani halisi ya miundombinu hiyo. Tayari afisa mtendaji wa kijiji hicho ametiwa nguvuni.
Mpaka sasa hivi amekwisha kamatwa mtu mmoja, ni mtendaji nadhani wa kijiji ambaye alikuwa ni kinara wa kuhamasisha hizo vurugu pamoja na kukatakata hayo mabomba. Lakini wengine nitapokea ripoti jioni kama kuna wengine pia watakuwa wamekamatwa. Lakini si kijiji chote kama ambavyo imetafsiriwa.
Kuhusiana na hoja za CAG, Chalamila amewataka madiwani kushirikiana na watendaji wa halmashauri, kubwa zaidi akihimiza ushirikiano wa pamoja na kuweka kando siasa za kuchafuana. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.